Haijalishi umri, sisi tunafanya tunavyoweza. Karibu sana tuenjoy pamoja muziki huu ambao nimekutambulishia toka kwanza, ni kwamba ni muziki wa Kitanzania lakini unaofanya vizuri kila kona, kila pande ya dunia hii. Karibu, mimi naitwa Golden Journalist Solo Sankara, sura ya TV Sauti ya Radio, mtoto mdogo mwenye bahati zake. Nani ataki? Karibu sana. Leo niko na miamba. Miamba. Jamani karibuni. Tuko vizuri?
Asante sana. Ya sana. Kijanja zaidi.
Kijanja zaidi. Kitu kikubwa ambacho nimejifunza toka kwenu ni kwamba mmeweza kuteka jiji. Walikuwa na stori nyingi sana, kuna miaka kadhaa huku na huku, bendi mpya ambayo imefika imeteka jiji hakuna, lakini nyie mmeweza kuteka mji. Hapo hapo tuanzie kwenye kuteka mji, mmewezaje?
Unajua tumetengeneza bendi kama ilivyo TBC ya kijanja zaidi.
Naam.
Unajua tumeangalia soko lilipo na watu wanakwamia wapi. Ilifikia muziki wa dansi unaitwa muziki wa wazee, lakini sisi hatuwezi kuamini. Sema umeona vijana wangu, yani umeona vijana, yani vijana wa kisasa ambao wanafanya muziki wa dansi.
Naam.
Kwa hiyo kwanza hiyo tunatoa kwa yale maoni ya kwamba kama muziki wa dansi ni muziki wa wazee, hapana. Kwa hiyo hapa tumepiga mixer moja, vijana wangu unaona wanameremeta.
Nimeanza kama salamu hiyo, lakini ndo kama utambulisho huo. Sasa moja kwa moja nilikuwa nataka uwatoe hofu. Kuna watu wanafuatilia muziki vizuri sana, wanakujua, wanakufahamu vizuri na wanafahamu bendi yako. Mimi nimeanza na hilo swali kwa sababu ni swali ambalo nilisema nitaweza kulisahau. Toka niko nyumbani nafikiria lazima mmetekaje jiji? Sasa watu wanataka kuwajua nyinyi na kina nani na kwenye game hii hapa sasa hivi mko kwa muda gani?
Au
Tukianza anza kujitambulisha kwanza wewe na ni nani katika bendi, then nitambulishe bendi yako.
kwa jina naitwa Andrew Sekidia, ni meneja wa Town Classic. Hii bendi inamilikiwa na Mo Green ambayo inaongozwa na rais wake Patrick Case Kilimo Kwanza, Full Network.
Yani full network.
Patrick Case Kilimo Kwanza, Full Network. Patrol.
Kwa hiyo
Bendi yetu inaitwa Town Classic. Tulifanya listening party mwezi wa 12 pale Gwambina, ndio pale pale Mungu akanyosha mkono wake. Wiki inayofuata tukaanza mashow moja kwa moja mpaka leo.
sasa mimi katika kitu ambacho sikuwahi kukitegemea na ni kigeni kwetu sisi hapa Tanzania, rais wa bendi ndo mmiliki wa bendi alafu naye anafanya muziki. Inakuwaje ngumu kwenu kufanya naye muziki na yeye ni rais
Hiyo ndio inatupa wepesi zaidi, kwa sababu mambo yanayohitajika kwenye muziki anayajua.
na ndo mmiliki?
Yani miko ya muziki anajua. Unajua kufanya biashara na mtu ambaye mwingine anahisi tu kwamba naweka hela yangu na hapo hapo anataka impact yake itokee hapo hapo, ni ngumu, kwa sababu kila biashara inakuwa unaipa period ya mihangaiko ya kuisukuma, kuitangaza nini na nini. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kuongea naye kwa sababu yeye muziki wa dansi yeye alikuwa mdau muda mrefu, na japo yeye ni mwanamuziki.
Kipya Kinyemi, tunaona mmesajili usajili wa mwaka. Sura zinaonyesha kwamba kweli kuna vijana wanatoka bendi hii wanakuja bendi hii, wametoka huko wamekuja huko wamekuja kwenu, na hii ni kutokana na upya pamoja na maslahi. Mnahisi kwa sababu si bendi ya kwanza kuanzishwa kwa fujo hivi na kufanya vizuri. Bendi nyingi huwa zinaanzishwa hivi, lakini mwisho wa siku mtu anaingilia huku anatokea huku, mara bendi yangu mara bendi yake. Nyie kwenu mmejipangaje katika hili?
Sisi tuna uzoefu kwa sababu mimi mwenyewe nimekulia katika haya mambo, ni mwanamuziki, najua haya mambo, najua miko yake. Kwa hiyo sisi tumejipanga tu vizuri kwa sababu shida muziki tunazijua, raha muziki tunaijua. Kwa hiyo tulikaa yani vikao kabla ya kufanya hii kitu. Kwa hiyo tumejipa period kabisa, yani kwamba tutateseka kwa muda fulani, baada ya hapo tutakuta matunda. Kwa hiyo ni mipango ambayo imepangwa. Si kwamba tunakurupuka. Ndio yale nasema kuna mtu atakuja kuingia kwenye biashara hii wakati yeye hana idea na hii biashara.
Naam.
Kwa hiyo ni rahisi huku siku mbili tatu kuna bwana sipati hela basi funga. Lakini mtu anayefanya hii anaijua vizuri.
Nikwambie kitu Sekedia, umeelezea kwa kuanza, kwa sababu mimi nilitegemea haya majibu ya washushe kwanza pressure watu ambao wanatazama TBC2 muda huu, lakini pia tujue basi squad ni ndefu, lakini hapa tuna wawakilishi tu wachache. Kuanzia upande wangu wa kushoto unaweza kujitambulisha.
Ouais, my name is Fumba Kasa Sabuko Rudam, le maître de vos maîtres Moto na Bokoko.
Huyu bwana ni rapa na kila mtu anamfahamu, lakini Kidogo bwana, sisi huyu kinanda hajabeba leo. Tusalimie basi kidogo.
Eti mwanaume mashine usiku anapiga magoti analilia penzi. Baada kupewa anaanza kulialia. Ah. Baada kushikwa anaanza kusisimuka. Yo. Baada kupewa kaza kunguruma. Ah. Ouais. Mwenda msege rais ya Makambako vraiment.
Fumba kasa.
Kamanda Boni Drogba nchi kavu.
Haya. Twende upande wa pili. Kwanza rapa mtukutu.
Naongea
Kweli wewe ni mtukutu. Haya basi ongea na Watanzania ambao wanakutazama.
naongea na TBC tu.
Asante. Twende.
Naitwa Toto Kalala, lepa mtukutu. Siongeagi sana, vitendo tu. Ale pesa zake chukua, chakula chake kula, pombe zake kunywa, akikwambia twende tukalale, mwambie sina usingizi. Wewe kuweza?
Mimi siwezi kwa.
Kijanja zaidi.
Nitajitahidi bwana, nitia begani.
Tia begani naondoka naye.
Andrew Sekedia.
Naam.
Una marapa wawili, una wasanii wengi, lakini nimeona kuna marapa wengine.
Yeah.
Yaani bendi yako ina watu zaidi, yani kila sehemu kuna wapigaji watatu, wanne. Hiyo ku maintain inakuwaje?
Ndio narudi pale pale kwamba masuala tulijipanga.
Mlijipanga kweli kweli.
Tulijipanga tukasema tunataka tufanye muziki wa dance kabisa, orchestra.
Ndio.
Yani orchestra ile, yani zamani unasikia orchestra Makwizi, sijui kulikuwa na watu wengi. Na sisi tukasema timu ya watu wengi kwamba hata bahati mbaya huyu anaumwa, huyu anaudhuru.
Timu ina watu 30, 40.
Kama hapa simuona wengine yani huyu anaudhuru, lakini mambo yanaenda.
Naam, lakini mambo yameenda kama bwana Andrew, ngoja tuzungumze na anayeipenda dance na anayetazama dance la bongo la Kitanzania.
Ndio vitu ambavyo tunavitaka. Yeah.
Nikwambie tu hii ni timu ya Town Classic Band. Ni moja kati ya bendi mpya kabisa hapa mjini, ndio maana tumesema kwamba ingizo jipya lakini limekuja kwa fujo sana. Maswali mengi wamejibu, na nikwambie wewe unaitazama TV yako muda huu, usisite kushare na sisi mambo yote ambayo unafikiria kuhusiana na muziki, lakini pia Town Classic Music Band. Naomba uniandikie tu kupitia 0718 444 301. Vivyo hivyo endelea kuandika mara nyingi uwezavyo, lakini pia kwenye Instagram yangu Golden TZ1, huku pia unaweza ukashare ujumbe wako wote ambao unahisi basi wanafaa kuupata au utajenga basi muziki wetu. Na sisi leo tutambe, twende sehemu, twende mbele za watu, tutembee kifua mbele kama tumepigwa ngumi ya mgongo. Track ya kwanza kutoka Town Classic Band.
Town Classic Band. Patrick Kesi Kilimo kwanza Mo Green. Seke seke. Wapi Mama Vai Ido. Wazazi wako wakutaka tuishi pamoja, walinichafua sana mpaka kwa tua isiyozaniwa. Na mimi nikupenda ya sikujali mikwala wala vituko, nilijitahidi mimi nileweke nyumbani kwenu. Jambo kubwa na la kushangaza, nililazimishwa nife mimi. Familia yangu walipanga kuyateketeza maisha yangu, wakijidai kufa kwangu ni faida kwao. Nemaredoke mamae. Hivi kweli maskini hawezi kuwa mtoto wa tajiri, au fukara hawezi kuwa mwenye pesa zake? Patrick Kisima Ibose, unataka nile katika lugha gani? Utajua kama uso nalia. Unataka machozi mwagike damu nene, mapenzi yako haya nitoke akilini. Tulipendana zetu vizuri, mbona yamekuwa hivi? Penzi wangu imekuwa nini? Mombebe imekuwa nini? Masha Mavogo, ona ninavyoteseka kwa ajili yako mpenzi wangu, none huruma mie.
Mpenzi wangu mama,
Usisikilize ya watu, tuendeleze penzi letu. Tumeishi miaka 5 mimi na wewe dada, wazazi wako hata rangi ya ua hawaijui. Watoto tunao wawili wenye sura zetu, kwa maandalizi ya Mola ametufanikishia maisha. Hata pole ya uzazi sijaiona toka kwenu dada, tofauti ya majirani pamoja na familia yangu.
oh mama,
Oh penzi, mapenzi ni zamana ya maisha, tupate nyayo za wazee.
Back to the business kama kawa. Jamani, makofi kidogo. Mbona mna roho mbaya au kwa sababu nyinyi ndio mmefanya hicho kitu? Lakini mimi kitu ambacho kinanishangaza, Andrew, mbona sasa hivi ushiriki sana sio kama tulivyotegemea?
Kushiriki.
Yaani wewe ni director sasa hivi. Show gani ambazo tunategemea kukuona na wewe ukiperform?
Unajua kusalimiana kisanii kama kawaida.
Naam.
Mimi niko section nyingine, lakini nikienda kwenye ukumbi nikiwepo, na mimi nagusagusa.
Bwana, ulichokiona hapa kimefanywa na hawa Town Classic Band. Ni moja kati ya bendi mpya kama nilivyokuambia, lakini inashangaza kidogo. Mmekutana kwa muda mfupi sana, mmefanya exchange. Nakumbuka alikuwepo Dipiron, tukaona ametoka. Sijui nini kilitokea kwanza, kwa sababu kuna watu wanataka kujua exclusively kama meneja. Mitandao ya kijamii siku hizi kila mtu anaruhusiwa kuitumia. Yeye kaongea mambo mengi kwenye magroups, sio jambo la kuwasimulia wanadance, wanafahamu. Wewe kama kiongozi wake, nini kilitokea mpaka yeye akaondolewa kwenye bendi au akaondoka kwenye bendi?
Unajua hapa nitakuwa kama nafufua makaburi au unamsema marehemu wakati yeye labda atakuwa hawezi kujibu. Mimi naomba hii tumwachie Mwenyezi Mungu kwa sababu tuliachana kwa wema, tuyamalize haya.
Haya, kuna kasumba nyingi sana kwenye bendi. Wewe bendi yako bado mpya na sasa hivi bado ya moto, lakini kuna zile mtu anakuja leo anaondoka. Mfano kama tumemzungumzia aliyeondoka tayari, kama umesema tusimzungumze sana, ni kwamba aliacha vocal yake. Kabla mtu hajaacha alama kaenda huku, hajaacha alama kaenda huku. Hii kwenye muziki wa dansi unaizungumziaje? Unahisi ina afya kweli?
Kwa muziki wa dansi haina afya, lakini kwenye kuondoka kwa mtu kuna mambo mengi ujue. Inawezekana maelewano na wenzako magumu, unaweza ukajiona wewe unapatia, kumbe wenzako wanapatia zaidi, wengine maslahi. Kwa hiyo mimi katika mambo ya muziki mtu kwenda huku kwenda huku, yani si nani, yani si blame sana, kwa sababu unajua kuna kitu tu.
Au utatuuliza mbona nyinyi waandishi siku hizi utasikia huko huku umeenda huku umerudi huku, cheza mpira umeenda huku.
Maana hata wewe kijana hivi, yani, unajua ilikuwa haiwezekani zamani kidogo, yani hii sasa hivi imekuwa TBC ya kijanja zaidi.
Naam, kweli.
Zamani usingepata hii nafasi.
Kiukweli of course hata zamani sisi Mubela huwezi kumkuta kwenye bendi.
Ndio mambo yanaenda yanabadilika badilika.
Sasa tunazungumza muziki wa kisasa kabisa ambao mnaufanya. Sasa swali langu ni dogo sana. Town Classic mnaimba vizuri sana. Mna yani performance yenu nzuri, mnatunga vizuri. Lakini je, mmejipangaje kwenye game la kimataifa? Ujue zamani tulikuwa tunasikia Twanga live in Dubai. Sijui walikuwa sana Dubai, mara Uingereza, mara sijui Belgium, wala wapi. Bendi zetu hizi hizi zilikuwa zinaenda FM, sijui nini, wanaenda huko. Bila shaka nawe kama umeshafaidika na safari za nje, labda muhuri wa kwanza uligongwa kwa sababu ya kwenda kuimba muziki. Lakini sasa hivi hii imekuwa historia. Sasa hivi ni Bongo Flava tu ndio wanafanya sana hizo vitu. Kama bendi ni kwa uchache sana, hasa zile zinazoimba miondoko ya asili. Tatizo liko wapi kwenye hizi bendi zetu za kisasa ambazo tunategemea basi kwamba walaji wake ndio new generation?
Unajua kwa sasa hivi kwanza haijawahi kuundwa bendi hivi karibuni ya vijana vijana namna hii. Watu wengi walikuwa wana yani wako kizamani zamani, wako vile vile. Kwa hiyo sisi tumeamua kuja kisasa na vijana ambao tunaweza tukaenda nao muda mrefu. Kwa hiyo awali ya yote ukumbuke hii bendi hata kuzinduliwa haijazinduliwa. Japo ina bahati kwamba imekubalika, yani kwamba inapata listening party, lakini ikaenda.
Yaani ilifanya listening party tu.
Kwa hiyo baada ya uzinduzi tukaishika kidogo soko la nyumbani kabisa. Maana lina watemi wake lakini tuna banana.
Naam.
Lina watemi wake lakini tuna banana. Kwa hiyo tukitoka pale ndio tunakuja step ya pili kwamba tunajitanuaje. Maana wanasema lazima msingi uanzie nyumbani.
Nyumbani.
Kwa hiyo tukishazindua pale tunaangalia upande wa pili. Hapa tunajua wenyewe wanajua, wanaongoza ligi huko wanajua tu mara tumekaa juu, mara yani kidogo, mara tumekuwa pili, mara tumekaa juu, tuna banana. Kwa hiyo tukizindua tunajua tutakuwa tumewashika kami, tutakuwa tumeachana nao, tunafikiria sasa kimataifa zaidi.
Hapa mjini ukitaja bendi mbili ambazo zimeanzishwa muda huu na zikafanya vizuri, hatumaanishi nyingine zifanye vizuri, lakini kwa kiuhalisia na kwa uwazi ni Town Classic pamoja na Tukuyu. Na nyie pia mmeonekana kama ni mahasimu kwa sababu mtu anatoka huku anakuja huku anakuja hivi, yani kuna namna fulani ambayo muhusika mwingine yupo hapa. Hii competition yenu nyinyi ikoje? Na wanasema nyie mnaamini vipi? Kama watu wanavyosema nyinyi ni wapinzani wa Tukuyu au kwenu nyie mnaiangaliaje?
Sisi tunaomba pia wawe wapinzani, hata kama sio wapinzani, lakini tunaomba tu wawe wapinzani kwa sababu ndio maendeleo ya nani, ya muziki wa dansi. Bila yani kutokuwa na watu mnashindana, inakuwa pia maendeleo yenyewe hamna. Yani lazima kuwe na mtu mnashindana naye.
Kwa hiyo mko tayari tu kama mbwai mbwai.
Yani sisi tuko kazini, hii ndio shughuli yetu. Sisi yote tu awe tu. Yani tunaomba hata kama hataki awe mpinzani.
Aje tu.
Tupambane tu. Yani tumejiandaa katika hilo tu, yani tupambane tu. Tupambane. Yani ile ugomvi usioumiza. Ugomvi wa maendeleo.
Naam.
Tupambane tu.
Management naona imetulia, iko vizuri, lakini mimi nimestaajabu. Nimeona rais kwa upande wa squad ya kwenu sijaona mtu ametambulishwa kama presida. Japo kuna bendi nyingine naonaga presida tunaanza twanga wamezunguka walikuwa hawana presida, lakini mwisho wa siku tukasikia Charles Baba ndo presida. Na kuna bendi nyingine ambazo zinamilikiwa na watu kama Christian Bella ndio presida wa bendi yake na vitu vingine kama hivyo. Nyoshi naye na hivyo. Lakini hapa nimeona kwa upande wenu nyie urais mmemwachia tu kule. Nini sababu au ilishindikanaje kumpata leader kwa upande huku? Wakati rais tunajua rais wa bendi mara nyingi hayupo kwenye maonyesho kama hivi, kutingwa na shughuli nyingine.
Kama kuna sehemu moja na mnukuu Milinda Nyeusi.
Naam.
Unajua rais wa ukweli ni mmiliki wa nani?
Wa bendi.
Wa bendi. Ndio inakuwa yani rais wa ukweli. Wengine acha tuishie tu kwenye uongozi. Umeona? Tuishie tu kwenye uongozi. Rais wa kweli ni yule ambaye vyombo vyake, yeye wa mwisho, yeye ndo yani alipa mshahara. Ndio kwa rais kweli. Rais afukuzwi.
Leo. Lakini pia kuna mshikaji mmoja mwimbaji mkongwe tu alifukuzwa kwenye bendi yake.
Rais afukuzwi.
Yaani alianzisha bendi akafukuzwa kwenye bendi. Sasa akamuuliza, wewe bendi ulisema ya kwako?
Akuaje? Ndo haya. Hataki arudie haya.
Da Music tunaikumbuka, ilikuwa ni Da Music kama sikosei ya Jado.
Hataki.
Sasa mbona umeondoka?
Twende kijanja zaidi.
Bwana, hawa bwana wana story nyingi sana.
Twende kijanja zaidi.
Kabla tujarudi upande wa pili, nilikuwa najaribu kutoshana kidogo na Andrew Sekedia, moja kati ya wakongwe, anaburuza kinanda huyu kijana wa zamani wa Tanga pale, ukimuuliza huwezi kumkosa. Amefanya mambo makubwa kwenye game yetu ya muziki wa dance, lakini kitu kizuri bado yupo na anafanya vizuri. Anasema sasa hivi anasalimia tu kisanii, lakini burudani ni sehemu ya mchezo. Tuende tuone.
Machozi yangu yanatiririka, inaomba penzi yangu hayafute. Pinzali ya Patrick Kese tangaka pamba te o, nakokoka te okalkile kilometre bolingo. Bebe nanga yokanga pinzali nanga kutu etangaka pamba te o. Na bomba pozalaki na fidelité lelo bongoni nakoa kilometre mapenzi. Andrew Sekidia, le boss Patrick Kesi. Zini.
Mpenzi wangu kwako nishafika, hata kama una kitu ni wewe tu. Mwanaume kwenye mapenzi azalaka chef, hata kama hana kitu aza chef nanga. Mpenzi wangu kwako nishafika, hata kama una kitu ni wewe tu. Mwanaume kwenye mapenzi azalaka chef, hata kama hana kitu aza chef nanga. Nanga.
Basi walikuja na vitu vingi kujua labda tampata, wakamtongoza na vitu vingine hela na mapochopocho. Basi walikuja na vitu vingine kujua labda tampata, wakamtongoza na vitu vingine hela na mapochopocho. Aokujua mpenzi wangu yeye wala babaishwagi na maneno ya watu, wamerizika na yangu wale. Mwana mama, mwana mama, yes.
Makasi jerozobeta nazotoka tro motoki na yo nyonso eremplasaki balarme na ngai. Salango malembe mpo natoka te, dinda na motema me nalela te, kotisa malembe me nazoka te, dinanga motema me nalela te. Na montana ya bolingo sherotiki motema na nga na pwemo, sipote ba dégâts, sipote ba caprice, sipote ba embouteillage, sipote ba moto, sipote ba kale, sipote ba douleur, sipote ba dégâts, sipote ba kale, sipote ba embouteillage, sipote ba dodan, sipote ba moto, sipote ba kale, bébé, supporte ba embouteillage na ngai, na ngai.
Mpenzi wangu kwako nishafika, hata kama una kitu ni wewe tu.
Nishafika, ni wewe tu azaje
Mwanaume kwenye mapenzi azalaka chef, hata kama hana kitu aza chef nanga.
nanga.
Mpenzi wangu kwako nishafika, hata kama huna kitu ni wewe tu.
Nishafika
Mwanaume kwenye mapenzi azalaka chef, hata kama hana kitu aza chef nanga.
wewe azaje nanga. Town Classic Band. Oh, Patrick Kesi Kilimo kwanza Mogri idéologie. Oh, Godi Godi Godi. Patrick Kesi Kilimo akusika sola. Belgo. Celestine, Celestine. Idéologie. Pedro Sekidia, Mama Vai.
Mpenzi wangu kwako nishafika, hata kama una kitu ni wewe tu.
Nishafika, ni wewe tu
Mwanaume kwenye mapenzi azalaka chef, hata kama hana kitu aza chef nanga.
azaje azaje nanga nanga. Idéologie.
Nimemtafuta muda mrefu sana. Kwanza Toto, una amani kwa ulipo?
Amani ipo. Mchuzi naangalia, unajua siku zote amani ni mchuzi.
Na siku hizi hata miguu hata kwenye foleni gweni litano.
Hiyo kawaida.
Tuko vizuri sasa eh?
Kawaida.
Kuondoka kwako kulikuwa kwa amani kule Bwana Pele?
Ondoka kwa amani tu.
Safi tu.
Safi. Ndugu zangu wale, mimi mdogo wao hivyo.
Maisha yanaenda.
Maisha yaendelea.
Bwana Toto, wewe ni mmoja kati ya marapa ambao wamefanya kazi muda mrefu sana na ulianza ukiwa na umri fulani. Yaani kama mziki fulani wa kurithi. Kwako wewe tu binafsi mimi nataka nikuulize, kuzaliwa kwenye familia ya muziki, uliruhusiwa tu kufanya muziki au ilikuwa ni
Hapa na mimi nilikuwa mcheza mpira.
Okay.
Nilikuwa mcheza mpira. Ya haya mambo ya ndondo ndondo angachukuliwa sehemu fulani ya Mwananyamala, uwanja wa Fisi. Nikarudi kule nimeteuka mguu, yani hiki kama kimegeuka hivi.
Na exclusive.
Mzee akasema bwana, bora upigwe shot kwenye magita na maiki huko.
Okay, pambana. Kwa hiyo ulifundishwa kidogo na mzee au wewe mwenyewe?
Kwa mimi muziki sijafundishwa.
Okay.
Haki ya Mungu na hapa mzee wangu shahidi. Mimi nimeelekezwa.
Umeelekezwa.
Nimeelekezwa, muziki sijafundishwa. Yaani katika watu mzee hajapata shida kukaa na mimi bwana, imba hivi dole mafasilatido sima nini. Mimi nimeelekezwa.
Nimempa platform hiyo ya kuzungumza kidogo kwa sababu ni mmoja kati ya watoto wanaotokea kwenye familia za muziki. Ni sasa sana mtoto wa mama ntilie tu kufa njaa waga inakuwa ngumu sana. Toto, competition ni kubwa.
Ndio.
Sasa hivi tunakosa kabisa zile punchline wenyewe wana hip hop wanasema.
Brother Ikaeli atanisaidia kama niko sawa. Yaani ile mistari ya kugusa. Unajua zamani mlikuwa mkirap basi kesho wote tunaimba samaki sijui nini, sijui nini. Yaani kulikuwa kuna ile muziki ambao unatembea kwenye damu za watu. Yaani rapping zilikuwa ndo vibwagizo tuseme, ndo zilikuwa vitu ambavyo vinabeba hata bendi. Wanakuja wazee sijui Wangwasuma, sijui wanakuja hivi, yani kuna vitu fulani. Sasa hivi vitu kama hivyo si sana, vimepotea kiukweli. Ndo labda generation hii kwako wewe kama rapa.
Iko hivi, jibu rahisi sana. Wale waliokuwa wanaimba mwanzo, ile generation ishapotea, haipo. Kuna generation mpya sasa ambayo tunaiconvince, ambayo tunaipush itukubali iimbe. Acha kama kifani kimba, pesa zake chukua, chakula chake kula, pombe zake kunywa, akikwambia twende tukalale mwambie sina usingizi. Bila muziki hivi, baa nzima inaimba.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo strategically mko vizuri.
Tuko vizuri.
Na kitu kingine hapo hapo mimi sikuachi hivi salama. Kuna swala la generic. Zamani album kabla ya kutoka kuna kitu generic. Nadhani hata Kongo hayo mambo yapo. Yaani kabla zile rumba nini hazijaachiwa, intro wanasema wenyewe inakuwepo. Na zilikuwa ndio hivyo kama sasa catchline sana. Lakini sasa hivi zimekuwa chache sana. Wewe unahisi ni kwa nini?
Unajua namna hiyo ni strategy ya kila bendi kwamba tunaanzaje kutoka.
Yeah.
Sisi hatukutaka kuja na mfumo wa kizamani. Sisi tumeanza na rumba. Yaani kwamba watu ambao hatuogopi huu muziki wa dance.
Okay. Naam.
Tumeanza, unajua bendi nyingi zinapoanza zinaanza na masebene, majeneriki kama hivyo, nyimbo yenye sebene, marepping mengi, yanaimba hivi, afu ushike hata hichi kimoja.
Okay. Kimoja.
Lakini sisi tumeanza na rumba. Tumeachia No Stress. Ikaenda tukaachia Shem Darling. Watu wamesikia. Umeona? Sasa hivi tumeachia tena mbili, tumeachia cha Umbea na rumba tena Ngayo.
Umepita kwenye bendi nyingi sana. Moja kati ya bendi ambayo uliacha muhuri nadhani ni FM.
Mimi nilipopita nimeacha muhuri.
Sawa. Mimi siwezi kukubishia kwa sababu ndio wewe uliosema na muhuri ni wa kwako wewe.
Ukitaka na
Sasa moja kwa moja nataka nizungumze. Kote ulipita na ulikuwa hivi kama ulivyo.
ndio.
Safari inaendelea.
Yaani nitokea hapa tena? Naenda wapi sasa? Yaani kama ni kwa nyumba za kupanga, ndio nyumba yangu nishajenga.
Eh? Sawa. Na tutegemee nini kutoka kwako?
Ndio kama hivi tunavyoona vitu vipya leo mpya, niko na blaza hapa Fumba Kasa, yani mabomu tunayoyaachia sio mchezo. Alafu unajua nikwambie kitu kimoja, unajua hii combination hiyo watu wanaiongelea sana kwa kuwa mimi sikuwahi kufanya kazi na Milinda.
Naam. Naam.
Sasa tumekutana kipindi wote tuna hasira.
Ndio.
Yeye alipotoka na hasira, mimi nilipotoka na hasira. Kwa hiyo vitu ambavyo tunaachia mkubwa. Hey.
Lakini kuna kitu ambacho ulivyosema watu wanaiongelea sana wakati Milinda anatua Bongo, Dar es Salaam hapa ndio Bongo yenyewe tunasema. Ali posti fulani, nimefika nakuja mjengoni 1 2 3 4 5 watu sasa. Tunajua kwenye magrupu yetu. Ai, hivi wataelewana na Kalala kweli? Milinda atakaa, itakuwaje?
Na kukata hata mimi simu nilipigiwa, bwana huyo mwezi, huyo nini hiyo hivi, si huyu hapa tupo tunafanya kazi.
Ndio.
Unajua hata mwanamke utaka kumjua tabia yake, ishi naye.
Naam.
Ishi naye.
Naye.
Umeona? Bwana tuko naye kila siku. Mimi sione kitu kibaya, tunafanya kazi na
Basi sogeza micro au unatoa siri, unataka siri nyingine zile wasizisikie kule.
hamna, sio ni ubaya wake. Ninapokosea anielekeza, anapokosea namuelekeza, tunapeana material, hivyo tunaenda. Au ingekuwa basi ichaumbia si nyimbo yake, nimeanza kufungua mimi kwenye rapping.
Naam. Basi tumetubu tu. Basi tuseme wakosefu tumekosa sisi.
Afu nakwambia kitu kingine ambacho kijui. Huu muziki wa dance unauliwa na magroup. Haya magroup haya. Mimi watani mind tu, lakini magroup yanaua muziki wa dance.
Naam.
Kuna ile magroup wale wote sio kitu kimoja. Kila mtu ana mtu wake pale.
Kila mtu na mtue.
Yaani kuna ile group kila mtu ana mtu wake kwenye magroup.
Nadhani moja kati ya wasanii ambao walileft mapema sana kwenye magrupu na kuanzisha maisha yake mapya nje ya muziki wa kurumbana rumbana ni Christian Bella Obama.
Hayana faida ukiona hivyo. Sasa toka ame left mpaka leo. Si yuko na maisha yake. Na shosi anapiga.
Sio yuko na maisha yake. Yuko vizuri.
Na wanamposti yao wao. Hao wenyewe aliwaomba kwa hapo, aliwaomba wamposti.
Kwa hiyo sasa strategy yenu nyinyi ni ipi? Kwa sababu wote ni yani nyinyi hamuimbi muziki kwa ajili ya Golden, hamuimbi muziki kwa sababu ya mtu fulani. Nyinyi mnaimbia jamii. Ili msiathiriwe nayo, Ili yageuke yawe positive kwenu. Mimi nadhani ni kutoa kazi.
Ila ujue hapo hapo ni kwamba sio wote. Sio wote.
Najua.
Kuna baadhi ya watu mule wapo kwa sababu ya kuua watu fulani. Yaani kwamba mtu fulani katoa kazi au kiposta pale, bwana huyu jamaa kiboko hivi hivi, huyu anamweza fulani huyo. Wewe huyu anamweza fulani huyo.
Lakini si ndio changamoto zenyewe?
Sikia nikwambie,
So mkilinganisha kila mtu ukilinganishwa na mtu mwingine lazima kutakuwa na mmoja.
ile ni kuua kwa sababu unajua kabisa mwenyewe kwamba huyu huwezi kumlinganisha na huyu. Yaani inaonekana tu, inaonekana tu.
Aya, basi mpe na kaka yako pia hapa azungumze. Maana hilo kama limekugusa hilo. Fumba kasa.
Yeah.
Mimi katika vitu ambavyo nilikuwa excited ni baada ya bendi ulikotoka ulitoa nyimbo moja inaitwa Mr. Money in the Bank.
Wewe Mr. Man.
Moja kati ya hit, na mimi nakupongeza yani hadharani kabisa kwamba moja kati ya ngoma ambazo mimi nilikubali ni ile ngoma.
Asante sana. Yeah. Asante sana.
Umekuja kwenye bendi, umekuta kidogo micro unabidi usogeze juu ili tukusikie vizuri.
Okay.
Umekuja kwenye bendi, umekuta wadogo zako na watu wanamuziki wenzako, tuseme wafanyakazi wenzako. Nini umejifunza kutoka ulikotoka mpaka ulivyokuja Town Classic Band? Nini ambacho, yani somo gani limekuja ulivyofika na muziki wa Town Classic?
Donc hakuna kitu cha kujifunza hapo donc, lakini kitu muhimu nimeona ni upendo tu. Donc walinipokea kwa upendo mkubwa sana na kunipa nafasi nionyeshe ambacho ninacho ndani mwangu. Donc ndio hicho nimekishukuru tu, ni upendo ambao walionyesha washikaji wote kuanzia boss namba moja, meneja mpaka wanamuziki wenzangu. Donc vraiment
Moja kati ya vitu ambavyo unavifanya huwa unaimba sana nyimbo za kuna nyimbo moja umemwimbia nadhani yu rais wa Kongo Tanzania.
lengo safi pia.
Yeah, okay. Hizo ni project ambazo umezifanya nje ya bendi. Project kama hizi mara nyingi kwenye bendi nyingi hasa za Kitanzania huwa hatuzisikii stejini. Sasa hili swali nalielekeza moja kwa moja kwa Sikidia. Na kuna watu pia wana project zao za solo, huwa hatuzisikii sana. Kuna muda sisi washabiki au watu tunaoangalia au kuwasikiliza sana, huwaga tunapenda tukija kwenye bendi labda nimsikie labda nyimbo yake Mubelwa naye aimbe, aperform, kwa sababu listi tu ile ya kuimba pamoja sometimes inakosekana. Na siku nyingine napenda Toto Kalala kama na nyimbo yake naye aiperform. Kwenu nyie katika hilo mna sijui mna mtazamo gani kama bendi kwenye kuperform nyimbo za solo, hata kama ikiwa before performance ya whole band au katikati, vyovyote, nyie hilo mna imani nalo vipi? Yaani mmeliwekaje kwenu au mnaliamini kiaje?
Sisi hilo haliwezi kutusumbua, lakini tutakuwa tuna deal na hit. Yaani ulifanya huko lakini we imehit.
Hit.
Umefanya pia kivyako hiyo imehit. Yaani hatuko kwa ajili ya kufurahishana.
Okay.
Tuko kwa ajili ya kuwafurahisha watu.
Mziki mzuri.
Muziki mzuri.
Fumba Kaza, wewe ni moja kati ya watu ambao ilikuwa ni kwa mara ya kwanza kumuona mirapa amevaa Pampers. Mpaka mimi nikaona mpaka Wakongo wenyewe wamekuwa wameposti sasa, wameandika sijui Kifaransa, mimi hata sielewi pale. Mpaka watu kwenye magroup huko Mr Pampers sijui nini. Ubunifu nili appreciate sana binafsi kwa sababu naona marapa the way wanavovaa, yani mionekano, na nimeona umetuletea rapa mpya pia, hongera bwana Sikidia. Nimeona uvaaji wake alivyo, yani hivyo, yani muziki limadi tu uchangamke, limadi tu dunia ichangamke. Ile wewe kwanza ili kupandisha, ilifikia malengo ambayo ulipanga kufanya au ilikushusha?
Unajua ile ilinipandisha kwa sababu tulikuwa tunafanya show moja, ilikuwa ni show tulikuwa tunapiga na Twanga Pepeta, ilikuwa Arusha.
Naam.
Twanga wakapanda wakapiga. Nimekumbuka Msafiri Jofe, namsalimia popote alipo, aliingia amevaa sketi. Aliingia amevaa sketi.
Ilikuwa fujo siku hiyo.
Ya, ilikuwa vurugo sana. Sasa alivyoingia amevaa sketi pale, mimi nimekaa nikaangalia, huyu jamaa mfanye kitu gani? Sasa nikatoka nikaenda kununua Pampers kule famasi, wanakataa kunyuzia hata moja, wanataka ninunue box.
Boksi zima.
Ndio hivyo, lakini nilifanya nikaperform, ilienda vizuri sana. Dongi ile video nilipigiwa simu mpaka na ndugu zangu Ulaya, dongi iliangaliwa video dunia nzima. Unajua mimi napendaga kubuni. Unajua hata style ya kutembea peku. Mimi nilikuwa ni mtu wa kwanza kutembea peku
Mrisho Mpoto.
kabla mkubwa Mrisho Mpoto hajajulikana. Mimi ndio nilikuwa natembeaga peku. Wanajua kina Asha Baraka wote wanadongo, wanajua washabiki wote wa dance wanajua.
Mimi ndio nilikuwa natembea kapeku, navaa kanzo za Kinigeria, ndio mandefu ilikuwa ni style yangu.
Watakuja tu kama
Donc mimi napenda kila muda nikifanya na buni kitu.
Tutegemee ubunifu gani sasa huko ndani ya Town Classic sasa hivi?
Sasa hivi mtawa sisemi lakini mtawa.
Wasije wakaiga. Haya, mpe mara ya mwisho nataka, kwa sababu nadhani tukirudi tutakuwa hatuna nafasi tena ya kuzungumza haya. Unapatikanaje kwenye mitandao yako ya kijamii?
Mimi napatikana kwa jina la Fumba Kasa.
Fumba Kasa. Haya.
Yebo, yes. Nisalimie hata mtu mmoja hata wawili itapendeza sana.
Mimi najua wewe ni mtu wa mabango, lakini sasa ngoja kwanza mamalize, alafu wewe ukirudi tutasalimia tu.
Asante.
Mabosi 2000. Haya, asante. Toto, mimi kiukweli labda ni mimi sijaona project yako solo muda mrefu.
Ndio. Unajua sio kama mtu huwezi kufanya hivyo, lakini unaweza ukafanya kitu ukagharamia kwa pesa nyingi sana, studio, video, unaowapelekea wakakuangusha.
Naam.
Hiko ndio ninachokiogopa mimi. Media. Media zinatuvunja nguvu. Unaweza ukafanya video ya bei, ukaingia studio kina Erasto Machine kama bwana nyimbo moja hapa milioni 1, milioni 2, mtu unapambana. Unaenda media hivi kama una kitu mzee kingine, yani hii nyimbo unakuja kusikiza ndani kwako tu na watoto wako.
Lakini na nyinyi mko selective sana. Kuna tunawatafuta mpaka tunamulika tochi. Hilo tuachane nalo. Sawa. Brother, umesikia mmoja kati hawa ni wawakilishi wa nani, na umenichagulia marapa tu hapo ambao naweza kidogo tukatoshana, sio? Nyie una wasanii wengi sana umeingiza, umesajili sasa hivi. Kuna wengine mpaka bado hata nyimbo hawajazikalili vizuri. Itachukua muda gani sasa hawa watu mpaka tukapata labda hata album au uzinduzi, utachukua muda gani? Umeshapata kikosi unachokitaka kama msajili au bado unajitafuta?
Yaani na vijana wazuri, lakini sasa hivi tunachotengeneza ni combination.
Yeah.
Yani combination ndo bado tunaendelea kuitengeneza. Yaani ipatikana lakini bado tunaendelea kuitengeneza. Tupate combination ina utamu zaidi.
Okay, kama kawa, kama tulivyozungumza toka mwanzo kwamba hii ni bendi ya muziki, hii si bendi ya mazungumzo. Kwa hiyo tukisema tunafanya muziki kweli, basi tunaweza kuwa tunamaanisha tunachokizungumza. Twende tuone.
Town Classic Band kimeumana. Yo cha umbea zalaka na conscience yoga. Mwenda Museke, rais ya Makambako, sikiliza kijana wa nabii mkuu Jodevi, mzee wa ngurumo ya upako Arusha Kisombo.
Chaupea, kwa nini wapenda kunifuatilia? Kila nachofanya wakichunguza, kwa nini
Wanakupenda.
wafuatilia nyayo zangu kusaka habari zangu?
Yeah.
Mupenda wa Barabwa. Yogaye.
Sele Mumba. Una, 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 una. Umekuwa kipaumbele kuchunguza yangu mie, eti nimekuwa bisho nalelewa tena Mario, akweli kisicho riziki siku zote huwa kiliki, ninachotaka uniache
Niache na maisha yangu.
Yo solo.
Eti na matui.
Umbea wako wewe mama, kazi yako kuchonganisha sana na nyumba za watu. Aleka ukijua umbea hauna malipo wala mshahara, utakuja kusuita karibu hospitali, utakuja kusutwa. Aleka densa, oh mama, fumba kasakala hibabas.
John Kilango na USA. Toke. Sisi. Wanasema mapana kata misike. Kamata. Wamukongo Musa Kinyerezi. Mama Pai Andrew Segedia. Sisi. Mama Basari. Wabukati. Ya ya. Mama Basoto. Wabukati. Ya ya. Wali Kisango. Yesu sificha. Weka ndani. Mwanangu ficha. Peleka ndani. Karibu hospital ficha. Weka ndani. Wanaogopa wewe kinyesha, mwanangu ataloa. Oh.
Wamakonge.
Yeah, naogopa wewe kinyesha, baba Jojo ataloa. Oh mama Fai. Mama, tata, yaya. Ya, yula meloa.
Yamelowa.
Nana
Oh yamelowa ko.
yula meloa. Oh.
Yamelowa eh.
Nana galo.
Babenga wana melowa. No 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 no.
Inspector Lugano yoyo.
Ah.
Yula meloa.
Oh yamelowa.
Mama Sunaya. Yula meloa. Fumbaga sa yebela to yebela yo ya ya toge.
Wakamanda ichikafu boni Drogba. Yoga makambayo. Togai. Jofre Masatu mwana Magu. Ah. Yoi mandaga ye, mandaga ye ye. Yoi mandaga, mandaga. Utokazi, siku ya kazi, kaweza kufanya kazi mandoga.
Kufanya kazi mandoga.
Wa kwanza chari, wa pili chari, Paga Kenya chari, Alexa Nyamoko chari, Ale chari, Ale toke zwa.
Echari. Antiriti. Echaliko. Wanondoga chari.
Gomia sugunyo, sugunyo, sugunyo. Gomia doige, doige, doige. Gomia masronga, masronga. Ah, yala na toke. Oh mama fire ukweli ukweli. Salamu mazobeta eh. Watanzania tunacheza eh. Wenda Museke, Raisha Makambako. Wagwani Tabata, twende.
Antiriti.
Ali Kisango. Ale, let's go. Utanikoma chonepie. Utanikoma. Nikamana baba nikirudi mutakimbia. Ngoja nigaombe wana na mimukue. Mashetani mutakimbia. Moto, moto, Kimeumana. Twende, twende. Kimeumana. Kimeumana. Wende Museke. Kimeumana.
Simon Basaka, Basaka Trase.
Kimeumana. Oh, kamanda nchi kavu. Boni Drogba mzee wa Dodoma. Wende Museke rais ya Makambako. Yoga, kama raga dugu raga dugu raga dugu raga dugu. Ha, kimeumana. Twende, twende. Ha, kimeumana. Fideli Shase kimeumana. Hadi Kisango kimeumana.
Chaumbea, na kama una tabia hizo basi najua ujumbe utakuwa umekufikia. Najua huu ujumbe lazima utakuwa umelenga watu, kwa sababu hizi nyimbo wanaimbiwa watu na hizi nyimbo zinaenda kwa jamii, na haya mambo kwenye jamii yetu ya kawaida yapo. Lakini je, ni kama jiwe limetupwa labda kwa mtu fulani, if kama labda ili jiwe limetupwa kwenye bendi fulani, mimi sifahamu, lakini mtunzi labda wa hii nyimbo tunaye hapa, tutazungumza kidogo kuhusiana na hili goma la Chaumbea. Hii Chaumbea umemlenga mtu?
Hamna, sijamlenga mtu, nimeimba tu maisha ambayo tunaishi. Sisi tunaishi nyumba za kupanga. Sisi tunaishi katika jamii wanaotuzunguka, wazee wa magrupu zile, si unajua?
Magrupu mbona kama una hasira nayo? Magrupu yamfanyaje? Mbona magrupu si kitu kizuri tu tunachati. Kuna grupu letu la Town Classic, tuna magrupu gani unazungumzia labda?
Sawa. Donc inategemea grupu na mjenga mwenzako, sio jibu kwa grupu wa kumharibia mwenzako. Ikisha tengeneza kiwa grupu ya kumharibia mwenzako ili upate maslahi.
Haina shida, mimi nimefurahi. Mimi napenda warushe basi matajiri watatu.
Okay, nianze kwanza na babangu wa kiroho kabisa, Nabii Mkuu Jodevi, mzee wa Nguruma ya Upako, Arusha Kisongo.
Wewe.
Twendeni tukapokee kwa baba na kusalimia babangu Shalom popote ulipo.
Ndio.
Mtu wa pili namsalimia Mwenda Museke, rais ya Makambako, Patro Boss, na wa mwisho ni Kamanda Inchi Kavu Boni Drogba na Dodoma. Thank you.
Wewe. Mzee unaga mabangala mengi sana. Wewe nawe hata watatu bwana, rapa wewe.
Amna mi shukrani zangu za dhati kabisa ziende kwa mtu mmoja big balaa tajiri kabisa, John Kilango na USA.
Wewe umeamua utoke nje ya bara la Afrika.
John Kilango na USA. Na bla zangu mmoja anaitwa Philly Comedy Mlombo wa UK.
Bwana, mnaweza mkawa mnashangaa kwa nini tunaruhusu haya mambo kutokea. Ndio ladha ya muziki wetu. Yaani ukienda kwenye bendi lazima usikie majina ya watu kadha wa kadha yanatajwa, lakini sasa hivi mfumo umebadilika. Moja kati ya kitu ambacho nimekisifu kutoka Town Classic ni social media yenu imechangamka sana. Na kumbe kuna meneja pale, na meneja mliochagua si haba, ni mshindi, moja kati ya washindi wa tuzo kubwa kabisa za utangazaji Afrika. Kwa nini mliamua kusajili kwa kishindo hicho?
Sisi tumeamua kuja kushindana kweli. Kwa hiyo kushindana lazima uangalie watu wanakosea wapi na sehemu gani naye tuweke watu sahihi ambao wanaweza kutusaidia kusukuma huu muziki wa dance. Maana muziki wa dance ulikalishwa kizamani sana, lakini mambo yamebadilika.
Naam.
Ndio kuna mavitu ya ma platform sijui ya wapi wapi.
Ukaona sio shida.
Kila sehemu.
Tunazungumza kila siku tuliweke dance leo la kisasa, ndio maana hata generation hii ukiniona mimi, ukiona mtu mwingine, tunafanya vitu kisasa kabisa. Sisi hatujali na umri, sisi tunaangalia uwezo. Sasa kikubwa ni mkaribishe basi kidogo aje kutupa namna ambavyo platform zenu zinapatikana. Bwana moja kati ya vijana ambao wanafanya masuala ya mtandao wa kijamii. Mimi naomba nikukaribishe brother, uje ushare na sisi, tujue platform zenu, tujue na mambo mengi na Watanzania wakujue japo wanakufahamu, mshindi wa tuzo kubwa ya mtangazaji bora wa Afrika. Karibu bwana.
Sijamruhusu kijana achukue mic.
Haya, rapa mtukutu ameshaanza mambo yake.
Pomba ya muvuma telema.
Bwana karibu sana.
Asante sana bwana ndugu yangu bwana.
Mambo vipi?
Fresh, Mungu anasaidia.
Tuko vizuri.
Tuko vizuri kabisa kama hivyo ona kikosi kizima kiko hapa kimetulia ndani ya TBC2. Tunashukuru sana kwa muda wenu kijanja zaidi. Lakini hata pia anafanya kazi nzuri sana. God bless you mzee.
Asante, nashukuru. Ukiona umesifiwa na mtu aliyechukua tuzo, leta raha bwana meneja wa zamani wa Alichoki. Karibu sana.
Asante sana bwana.
Kumbe meneja hujaanza juzi wewe.
Nimepambana na zaidi ya miaka 10 sasa hivi.
Lakini na tuzungumze, Mtanzania anayekutazama sasa hivi ni moja kati ya watoto waliozaliwa pia kwenye muziki. Mshua naye alikuwa ni safi.
Kabisa. Unaambua chatu azai jogoo.
Sawa. Na unajua Tunda halianguki mbali na mti.
Kabisa ndugu yangu.
Karibu Bwana Anania, mimi nataka kujua tu majukumu yako ni yapi kwenye bendi kama afisa habari, lakini sidhani kama ni watu wa kutoa habari kila siku. Sasa sijajua nyinyi mnafanyaje kazi, majukumu yako ni yapi, na je uko full employed na namna gani? Kwa sasa waandishi lazima tujue haki zetu bwana.
Kwanza ndani ya Town Classic mimi ni afisa habari.
Anania, jitambulishe, kuna watu wengine ndio wanakuona leo kwa mara ya kwanza.
Okay. Sawa, mimi naitwa Anania Junior, ni afisa habari wa Town Classic Band. Niko hapa yani nimeajiriwa kabisa full, na ukiacha mimi nyuma yangu pia kuna vijana wengine ambao wao kazi yao kamera, lakini japokuwa kuna muda mimi pia kwa siji pale nakamata mwenyewe kuonesha vijana bwana, natakiwa tufanye hivi.
Naam.
Wasanii wana shine kwenye social media, na ukiangalia leo Town Classic ndio bendi ya kwanza Tanzania ambayo ipo nyimbo zake kwenye digital platform zote duniani. Kama nasema uongo, ingia hapo Shazam, ingia sijui Audiomack, ingia Spotify, ingia Tidal, yani ingia kwenye yote, kwa sababu mimi nilichofanya niliingia Town Classic, nikatafuta kampuni ambayo inaitwa Smile Sasa, nikaingia nao makubaliano. Smile Sasa hawa ndio sisi ndio distributors wetu ambao kazi yao kubwa kusambaza nyimbo zetu.
Naam.
Kwa hiyo tukiachia nyimbo tu, hata hapa tumeachia EP. Hii EP tayari kuanzia kesho itakuwa ipo hewani duniani kote.
Tuambie unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii na wakaribishe basi watu waifuate EP inaitwaje kwenye mitandao yako ya kijamii.
EP inaitwa Fitina na inapatikana katika digital platform zote, na sisi tunaweza kutufuata TikTok, Instagram, Facebook, Twitter, Tidal, Spotify, Audiomack, iTunes kwa jina la Town Classic Band. Hivyo hivyo.
Wao wana umaarufu lakini sisi ni mahiri maradufu. Kikubwa tunachokifanya, tuna umuhimu mkubwa kama dafu na tunatembea kwa biti yoyote hata ya dufu. Usiache kututazama, sisi ndo wakali wa hizi kazi. Uwe unataka uwe hutaki, fanya cha kwako. Kama cha kwako ni bora, basi baki nacho mwenyewe. Bye bye.
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai.